Majina naitwa Juma Ahmed Ali, natokea kijiji hichi cha Mashuga. Kwa niaba ya wananchi wa Mashuga tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kusikiliza kilio chetu cha muda mrefu cha kuhusiana na tatizo la maji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia wao wameweza kututatulia tatizo hili. Kuhusiana na ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri, ili swala tumelipokea vema na tunamshukuru kwa ujio wake na kusikiliza changamoto zetu na kuweza kututatulia kwa muda unaostahili.
Twashukuru sana, mpaka saizi tulikuwa tuna changamoto la maji, lakini mpaka saizi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu twashukuru na kutusaidia hawa mpaka saa hizi. Twashukuru ni wenzetu maji, alhamdulillahi rabbil alamin, tunayo sihaba kijiji chetu cha Mashuga.
Kijiji gani? Wananchi wa Mashuga kwa ustahamilivu wao wa changamoto hii kwa muda mrefu ambao walikuwa wapata maji kwa kuchukua mabondeni tena yasiyo salama, lakini kwa jitihada kubwa iliyofanywa ni Wizara ya Maji, Nishati na Madini, na tuwapongeze watendaji wetu kwa upande wa Pemba kwa kweli, baada ya kuambia kadhia hii iliyoko walioifuatilia na walipoigundua changamoto yake walijaribu kuitengeza, na sasa ushahidi wapo na wenyewe wakiri kwamba sasa maji yako vizuri na wapata kwa masaa 24. Kwa hiyo tuwaombe waendelee kuitunza hiyo miundombinu ambayo kwa ilionekana ina changamoto kwa upande wa watendaji, lakini pia na jamii, basi wasiache akamwagika ovyo ovyo watoto wakaharibu, kwa vile ndio masaa 24 watoto tena wakawa waharibu, kwa sababu maji yakipotea tone moja tu ni hasara. Mimi niwatakie kila laheri na niwaombe muunge mkono Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi 2025, kwa sababu hizi ni jitihada zake. Yeye ndiye alituchagua sie tuwasimamie nyie. Kwa vile yeye aliamua kuchagua watu ili wafuatilie na tukafuatilia, basi nanyi mpeni maua yake 2025. Twaomba sana, yani tupo chini ya miguu yenu, kura kwa wingi kwa Dr. Hussein na Mama Samia. Haya, asanteni.